Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL Doctor nikikuletea habari za uchambuzi na masuala mbalimbali yahusiayo masuala ya afya. Leo ndani ya studio tutakuwa naye Roman Steven, mtaalamu wa masuala ya maabara. Kwa kina atatuleta kwenye swala zima la UTI. Kama tunavyoambiwa kuhusu ugonjwa wa UTI, kuna utata kidogo umekuja hivi siku za hivi karibuni, lakini tuko na mtaalamu hapa atatuelezea kwa kina UTI ni nini na nini kinafanyika katika kupata majibu kujua kwamba mgonjwa ana UTI au hana. Roman, karibu sana.
Asante sana.
Kama nilivyojitambulisha hapo mwanzoni kwamba leo tutazungumzia kuhusu UTI. Labda unaweza kutuambia kifupi UTI ni nini?
Kifupi neno UTI linatokana na neno la Kiingereza ambalo linasema urinary tract infection, ikiwa inamaanisha kwamba maambukizi katika njia ya mkojo. Ndiyo. Sasa tunafahamu mkojo unatokea kwenye kibofu, sio? Kwa hiyo ile njia ambayo unapitia mpaka kutoka nje, ile njia yake inaweza kupata maambukizi ya wadudu kama bakteria. Hasa maambukizi hayo ndio tunayoita UTI. Maambukizi kwa sababu yako kwenye hiyo njia ya mkojo.
Na inasababishwa na nini UTI?
UTI inasababishwa na bakteria ambao wanaingizwa katika ile njia ya mkojo, na mazingira ya njia ya mkojo hayaruhusu uwepo wa aina hiyo ya wadudu. Kwa matokeo yake ndio inapelekea hiyo shida ambayo tunaita maambukizi ya njia ya mkojo.
Kitaalamu nyinyi mnaweza mkasema bakteria. Labda mimi niko nyumbani au mtu wa kawaida au bakteria wanapita kwa njia gani? Inakuwaje, bakteria aina gani, mazingira yapi yanaweza kusababisha?
Aha. Kuna bakteria ambao au nikitumia neno la kirahisi niite wadudu. Kuna wadudu tunaita E. coli na wadudu wengine ambao wakiwepo katika hii njia ya mkojo wanapelekea hilo tatizo tunaloliita maambukizi katika njia ya mkojo, ambao wanabadilisha mazingira mazima ya kule ndani, ikiwa pamoja na utafunwaji wa ule ukuta wa njia ya mkojo, ambapo sasa matokeo yake hapo baadaye inampelekea muambukizwa kupata viashiria vya maambukizi katika njia ya mkojo ambao vinawasilisha kwa njia ya maumivu na dalili zinginezo ambazo tutazitaja hapo mbele.
Okay. Na labda katika kwa mtu wa kawaida bakteria wanaweza kuwa labda kwenye maji ama kwenye mchanga ama kwenye labda ukatuelezea katika mazingira yetu ya kawaida bakteria wanaweza kutokea vipi?
Sawa kabisa. Bakteria wanaweza kupatikana kwa namna tofauti tofauti kidogo, lakini kuna namna halisi kabisa bakteria hawa huwa wanakuwepo katika mfumo wa njia ya chakula kwenye utumbo. Sasa wanakuja, huwa tunawatoa nje kwa njia ya haja kubwa. Sasa njia moja hapo ambayo inaweza kapelekea ni mkutaniko kati ya njia ya mkojo na hii haja kubwa ambayo inatolewa na mtu, ambao kwa mfano kwa watoto wadogo ambao hawabadilishi nguo za ndani, ambazo hasa kwa jinsia ya kike wanaweza kupata maambukizi yao kirahisi zaidi. Kutokana na hiki kinyesi ambacho kinakuwa kina muunganiko au kinagusa eneo au kinakuwa na ukaribu au na mshikamano wa muda fulani katika eneo la njia ya mkojo. Kwa moja kwa moja inapelekea wadudu kuingia kwenye njia hiyo.
Na awali umezungumzia swala la watoto. Zamani tulikuwa tunaona kwamba mara nyingi sana UTI inawagusa watoto, watoto, watoto. Lakini sasa hivi hata watu wazima wanaugua sana UTI. Ni nini?
Ndiyo, kama tulivyosema awali, kitendo cha bakteria hawa kupata ruhusa ya kuingia katika njia ya mkojo ndicho kinachopelekea mtu anapata ugonjwa. Lakini pia kwa mtu mzima, jambo la kwanza kabisa ni swala la usafi wa nguo za ndani, sawa. Lakini pili, tunakuja kuzungumzia pale pale, tunarudi pale pale, kitendo cha kinyesi au haja kubwa kuwa na muunganiko na njia ya mkojo. Ambao sasa, je, vitu gani vinavyopelekea hiki kinyesi kuwa na muunganiko au kugusana na njia ya mkojo? Sasa hapo kuna mambo mengi. Kwa mfano, kwa upande wa wenzetu jinsia ya kike, wakati wa kujisafisha anaweza akajicontaminate, akajichafua kwa maana nyingine. Lakini pia matumizi ya nguo za ndani yanarudi pale pale. Kwa wenzetu ambao njia ya mkojo na njia ya haja kubwa ziko karibu, ni rahisi kupata maambukizi.
Okay. Na kitaalam labda kama mtaalamu wa maabara,
Ndio.
inaweza kugundulika vipi? Ukishakuja mtu ameshakuja, yani ni process gani inapitia kujua hii ni UTI?
Kwanza kabisa niseme kwamba nani ambaye anamwambia mgonjwa kwamba una UTI au hauna? Jukumu la kutoa tafsiri ya majibu kwa mgonjwa ni la daktari Ambaye yeye ndo anaonana na mgonjwa moja kwa moja.
Ndio.
Yeye ndo anayemwambia kwamba una shida hii au la. Lakini nani anampa ujasiri wa daktari kusema kwamba wewe una shida hii? Ni mtaalamu wa vipimo ambaye ni mtaalamu wa maabara. Sawa? Hasa kwa upande wa UTI kuna hatua tofauti tofauti za upimaji. Kuna hatua ya kupima kwa njia ya mkojo. Tunauchukua mkojo ule, tunaweza tukaufanyia vipimo vya aina mbili kwa haraka. Kipimo cha kwanza tunakiita urine analysis, ambapo au kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunaita dipstick. Lakini pili, kuna kipimo kingine tunasema urine sediment. Tuna namna ule mkojo tunauchekesha, tunautikisa na kuja kuangalia kwenye microscope. Sasa tukishaona kwamba kuna viashiria fulani katika huu mkojo, tunaripoti. Tukiripoti majibu yanaenda kwa daktari. Sasa daktari yeye ana maamuzi kutokana na taaluma yake namna alivyofunzwa ya kusema kwamba okay, kwa majibu haya au kwa viashiria hivi au kwa kiwango hiki cha vitu fulani kwenye huu mkojo, ana uhakika wa kusema kwamba hii ni UTI au la. Na kama la, daktari anaweza akaomba kipimo cha ziada cha ngazi ya juu. Lakini pia mtaalamu yule aliyepima ana uwezo pia wa kumshauri daktari, tunaita kucomment kwamba kwa kiwango hiki labda cha chembe chembe nyeupe za damu kwenye mkojo ni kiashiria cha kwamba kuna maambukizi ya njia ya mkojo, lakini tufanye kipimo cha pili zaidi au cha ngazi ya juu zaidi, ambacho hapo ndo tunaenda kwenye kuotesha pamoja na kutambua dawa halisia ambayo inaenda kulitibu lile tatizo. Lakini ikumbukwe hapo kwamba daktari ndio mwisho wa siku anasema kwamba okay, mgonjwa ana shida au la. Lakini pia daktari baada ya kupatiwa majibu, hata kama yule mtaalamu hajaweka hiyo comment au mapendekezo, yeye anaweza akasema kwamba naomba kipimo cha, naomba tukafanye uoteshaji. Umeona, ili tuweze kujua kwamba huyu mgonjwa anasumbuliwa na mdudu gani haswa, na pia tuweze kujua na ni dawa gani haswa ambayo inaenda kutibu ile tatizo.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa tukienda hospitali na watu wengi wanajua ili unaenda hospitali unapimwa, unaambiwa una UTI. Sasa kuna jambo jipya limeibuka, tunaambiwa kwamba majibu ya UTI hayawezi kutoka kirahisi hivyo, kwamba uende ukapimwe uambiwe una UTI, labda kitaalamu unasema inaweza kuchukua zaidi ya masaa 48. Hiyo unaizungumzia vipi?
Sawa kabisa. Hiyo ni sahihi kabisa. Ni sahihi kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba tuna kitu kinaitwa rufaa. Watu wakisema rufaa wanafikiri kwamba ni rufaa kwa upande wa mgonjwa tu kwenda hospitali nyingine. Lakini pia kuna rufaa ya vipimo. Inawezekana kituo ninachofanya kazi mimi hakiwezi kufanya uoteshaji. Kwa hiyo naweza nikaomba rufaa ya kukihamisha hicho kipimo badala ya kufanyika labda katika maabara iliyoko sehemu fulani, kaenda kufanyika katika maabara nyingine, lakini ya hospitali ambazo zina mawasiliano, lakini ndani ya eneo fupi. Na inapofika mahali ambapo uoteshaji unaweza kufanyika, ndipo hapo ambapo inaweza kuchukua masaa 48 au 24 kuotesha, lakini pia kutambua dawa ya mdudu ambayo inamtibu yule mgonjwa inaweza ikatumia tena masaa mengine kadhaa. Na hivyo inaweza ikapelekea muda wa kupata majibu ya hitimisho ya kwamba ni mdudu gani hasa. Ukumbuke hapa mpaka tunaenda kwenye ngazi ya uoteshaji, tunataka kujua kwamba huyu mgonjwa kwanza, kutokana na historia ambayo daktari amepata kwa mgonjwa, ni kwamba huyu mgonjwa amepata hii shida kwa mara kwa mara, anatibiwa haponi, anatibiwa haponi. Kwa hiyo sasa tunataka kujua, je, ni mdudu gani haswa ambaye anamsumbua huyu mtu na ni dawa gani haswa ambayo inaenda kumtibu huyo mdudu. Ndio tunaenda kufanya uoteshaji. Kwa hiyo sasa hizi process zote, hizi hatua zote ambazo vipimo vinapitia ndio inapelekea muda wa vipimo kuweza kuongezeka. Lakini pia niseme kwamba kama ilivyo kwa kada zingine, inawezekana baadhi ya wataalamu ambao hawana weledi wa kazi yao wakashindwa kuzingatia ile miiko, ile misingi ya kimatibabu au ya kivipimo, na matokeo yake sasa ndio inaweza ikapelekea kwamba kipimo ambacho kilitakiwa kiende ngazi fulani kinaishia ngazi fulani, baada ya kwenda ngazi ya pili kinaishia ngazi ya kwanza, na mgonjwa anapewa tafsiri ya kwamba una shida fulani, hali ya kuwa angeweza kuambiwa kwamba twende kwenye hatua nyingine ya upimaji.
Okay. Kwa hiyo mtaalamu unatuthibitishia kwamba kipimo cha UTI hakiwezi kutumia saa moja masaa mawili, ni zaidi ya muda unatakiwa mrefu zaidi.
Sawa kabisa. Hapo narudia tena, msisitizo wangu ni kwamba tatizo sio muda. Tatizo je, baada ya daktari kupewa majibu na mtaalamu wa vipimo, je, anaona kwamba majibu haya yanalizisha kutoa matibabu au anaona kuna haja ya kwenda hatua ya pili ambayo hiyo ndio itakayoongeza muda.
Process. Okay. Okay.
Ehe. Na hapa nafikiri Wananchi wengi au watu wengi wanapata ukakasi kwenye kupata tafsiri halisi, na nadhani ni namna watu ni namna ambavyo lugha zinatumika kuwasilisha huo ujumbe. Yeah.
Lugha zinavyotumika kuwasilisha ujumbe inaweza pia ikaleta tafsiri potofu kidogo.
Ikaleta tafsiri tofauti, kidogo.
Okay. Na labda ni madhara gani ambayo mtu anaweza akapata endapo atakuwa recommended kutumia dawa za UTI wakati hana UTI?
Sawa kabisa. Ikumbuke kwamba mgonjwa anapopatiwa dawa wakati hana shida, maana ni kwamba mwili unazoea ile dawa. Hali ya mwili kuzoea dawa tunaita usugu. Sasa usugu unapotokea ni kwamba ile dawa mwisho wa siku inakuwa haiwezi kumhudumia au kumsaidia huyu mgonjwa pale endapo atapata tatizo halisi. Na hii mwisho wa siku inapelekea hasara kwa serikali, kwa sababu serikali inatumia gharama kununua hizi dawa, sio? Na ndio maana imejitahidi kuboresha huduma za afya, kujenga vituo, imeboresha maabara katika ngazi za wilaya. Lengo ni kwamba mtu anapoambiwa kwamba una shida fulani, iwe ni kweli ni shida ambayo imepata uthibitisho wa kivipimo. Labda pia niseme kwamba tunakuwaje na uhakika kwamba hiki kipimo ni sahihi? Ni kwamba namna mtaalamu wa maabara anavyofundishwa ni kwamba lazima akipime kipimo kama kina uwezo wa kupima, ajipime na yeye mwenyewe kama ana uwezo wa kupima hicho kipimo. Ndipo hapo sasa atajihakikishia ya kwamba yuko tayari kufanya kipimo husika. Na ndio maana hapa tunasema kwamba atakachokisema mtaalamu wa maabara kwamba ni hiki, lazima kiwe hivyo. Kikiwa vinginevyo ni ishara kwamba mtaalamu huyu hajazingatia weledi wa kazi yake.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa uelewa wako tuambie, zamani swala hili la ugonjwa huu wa UTI ulikuwepo lakini haukuwa sana.
Na.
Sasa hivi umeonekana ni kama ugonjwa ambao umeshazoeleka kwenye jamii. Watu wengi tatizo hilo wanakuwa wanalipata. Sasa sijui tunarudi pale pale, wanalipata kweli ama daktari amempa taarifa ambazo kabla hajathibitisha vipimo hatufahamu. Lakini ugonjwa umekuwa sehemu ya maisha yetu katika jamii. Imekuwa nini imekuwa hivyo sasa hivi?
Sawa kabisa. Kwanza kabisa sasa hivi tunatambua matatizo mengi kwa sababu moja, tuna njia mbalimbali za kugundua matatizo. Maanake ni kwamba hii ni viashiria kwamba sekta ya afya imeboreka, imeimarika.
Imarika.
Lakini pili, namna taarifa zinavyosambaa sasa hivi ni tofauti na zamani. Taarifa sasa hivi inawahi kuwafikia watu. Kwa hiyo tatizo likigundulika hapa ni rahisi kusambaa na kufahamika kote. Lakini tatu ni mabadiliko ya kimazingira, staili za maisha za sasa na zamani ni tofauti. Kwa mfano, zamani watoto walikuwa wanatumia nepi, sio? Wazazi walikuwa wanatumia nepi kuwahifadhia watoto wadogo kwa ajili ya kujisaidia, kwa ajili ya haja ndogo na kubwa. Na nepi ikishachafuka inabadilishwa mara moja. Ni rahisi kujua. Lakini sasa hivi tuna njia nyingine tofauti ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikamfanya yule anayemwangalia mtoto asijue kama huyu mtoto tayari ameshapata haja au la. Sio? Kwa matokeo yake sasa tukirudi pale mwanzoni kwenye muunganiko wa njia ya mkojo na haja kubwa, endapo sasa mtoto huyu atakuwa amepata haja kubwa, tukifikiria hivyo, maana yake ni kwamba itakuwa kuna urahisi wa hii haja kubwa kuwa na muunganiko au kuwa kugusa au kushikamana na eneo la njia ya mkojo. Matokeo yake inaweza kumpelekea mtoto kupata maambukizi, na sio ya UTI tu peke yake, na inaweza kupata hata fungus pia. Kwa hiyo moja kati ya sababu mojawapo ya ugonjwa huu kuonekana kwamba upo kwa kiwango kikubwa kwa sasa hivi ni kwa sababu ya mabadiliko ya aina ya maisha tunayoishi hivi sasa. Mabadiliko ya aina ya maisha, uboreshaji wa vipimo, lakini pia usambaaji wa taarifa kiurahisi.
Okay.
Yeah.
Mabadiliko tunayoishi hivi sasa ndio yanachangia kuona kwa sababu za ugonjwa huu kusambaa. Kama nilivyokuelewa vizuri, umezungumzia na matumizi ya diapers. Wenyewe wazazi wa sasa hivi watoto hawavai nepi, wanavaa diapers. Tukiachana na swala hilo, labda Roman utuelezee kwa kifupi kuhusiana na siku ya kimataifa ya maabara.
Sawa kabisa. Mwaka jana tulikuwa na wiki ya maabara ambayo kitaifa ilifanyika Iringa mwezi wa 4, na mwaka huu pia tuna wiki ya maabara ambayo kitaifa inafanyika mkoani Dodoma katika eneo la Nyerere Square kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 5. Na kama ilivyo ada kwa wiki hiyo ya maabara, katika kipindi hicho cha maadhimisho huwa kunakuwa kuna huduma mbalimbali. Kuna huduma za vipimo vya malaria, sukari, uzito na vipimo vingine kutokana na jinsi wadau wanavyoendelea kuongezeka ambavyo vinatolewa bure kwa wananchi. Lakini pia kuna elimu ya vipimo ambao wananchi wanapewa. Lakini pia ni nafasi pia kwa chama cha kitaaluma hii MENSAT ambacho ndio nimekuja kwa niaba yake kama mwenyekiti wa dawati la habari, ni kwamba ni nafasi kwa MENSAT sasa kutoa elimu kwa wataalamu wake.
Ya namna gani bora au njia gani bora za kuendelea kutoa huduma kwa jamii ambayo inatuzunguka hivi sasa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, tunawakaribisha wataalamu, tunawakaribisha wanafunzi walioko mavyuoni, tunawakaribisha pia na wadau mbalimbali wajiunge nasi siku hiyo, kwa sababu kuna faida za kutosha, watafahamu huduma ya vipimo kiundani. Labda tu nigusie pia kwamba huduma ya vipimo ni pana sana, japo ni watu ambao tunafanya kazi nyuma. Tuko nyuma kwa sababu mara nyingi daktari ndio anayeonana na mgonjwa moja kwa moja, na inafikia mahali watu wanatuita sisi madaktari, lakini kweli sisi sio madaktari, sisi ni wataalamu wa vipimo. Umeona? Yeah.
Asante mtazamaji wa MCL Digital, tulikuwa naye Roman Steven, anasema yeye si daktari, wao ni wataalamu wa vipimo. Tunamaliza hapa MCL Doctor, tuko naye Roman ametuelezea kwa kina kuhusiana na UTI na siku ya kimataifa ya huduma za maabara. Mpaka wakati mwingine.